Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
May we all raise, please?
Kupitia ushiriki wa Mzee Mkapa kwenye vyombo hivyo, sauti ya Afrika au sauti ya nchi za Afrika na nchi zinazoendelea iliweza kusikika kwa sababu sauti yake ilikuwa nzito. Niseme pia kwamba mimi binafsi pia nimewahi kushuhudia uwezo wa Mzee Mkapa kwenye masuala ya kimataifa. Kama tunavyokumbuka mwaka 2001 baada ya kutokea machafuko kule Zanzibar chini ya uongozi wakati ule Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Amani Abeid Karume, Mzee Mkapa aliamua kuunda jopo la Watanzania ambao aliwatuma nje ya nchi. Jopo lile lilikuwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wakati ule akiwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Mohamed Shein akiwa waziri wa sheria na utawala bora Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini nikiwemo na mimi nikiwa waziri wa kazi, ajira za vijana, maendeleo ya wanawake na watoto, pamoja na wenzetu kadhaa kina Brigedia Mwakanjuki. Na alitupa kazi ya kwenda nchi mbalimbali duniani kuelezea yaliyotokea, lakini pia kuelezea tulivyojipanga kwenda mbele na kuondoa tatizo lililojitokeza. Katika kuifanya kazi hiyo nilijifunza mambo mengi ya siasa na diplomasia pamoja na hekima ambayo wakuu wa nchi wanapaswa kutumia kunapotokea changamoto hasa za kisiasa. Hatua hiyo ndiyo iliyoleta mwafaka wa kisiasa Zanzibar na nchi kwa ujumla kuendelea na shughuli zake bila vikwazo vya ndani wala nje vya kimataifa. Kwa hiyo tulijifunza mengi kutokana na Mzee Mkapa. Na asingefanya hivi hatujui tulikuwa tunaelekea wapi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, baada ya kustaafu wengi tulidhani Mzee Mkapa angepumzika, lakini haikuwa hivyo. Aliendelea kujishughulisha na masuala mbalimbali ya kikanda barani Afrika na kwenye mataifa mengine ulimwenguni. Sote tunakumbuka wakati mauti yanamkuta Mzee Mkapa, alikuwa msuluhishi wa mgogoro nchini Burundi na mwenyekiti wa jukwaa la viongozi wa Afrika kama ilivyosemwa hapo awali. Nimefurahi kuona kwa viongozi wenzake au wenziwe wa jukwaa hilo akiwemo Rais mstaafu Olusegun Obasanjo wanafuatilia kongamano hili kwa njia ya mtandao. Ndani ya nchi, Rais Mkapa aliendelea kutoa mchango wake kupitia taasisi aliyoianzisha. Taasisi hii inatoa mchango mkubwa kwa nchi yetu, hususan katika sekta ya afya kama ilivyoelezwa na wengi hapa. Ndugu zangu, kwenye kitabu cha wasifu wake Mzee Mkapa amekiri kuwa wazo la kuanzisha taasisi ya Benjamin Mkapa alilipata kutoka kwa Rais mstaafu wa Marekani Mheshimiwa Bill Clinton. Hivyo basi, mniruhusu kutumia jukwaa hili kumshukuru na kumpongeza sana Rais mstaafu Clinton kwa kumshawishi hayati Mzee Mkapa kutekeleza wazo hilo. Nina taarifa kwamba Mheshimiwa Clinton naye, lakini wote tumeona kwamba naye anashiriki kongamano hili kwa kupitia njia ya mtandao, na kwa niaba yenu nimshukuru sana sana. Aidha, kwa namna ya pekee nashukuru na kuwapongeza wadau na wahisani wote ambao wamekuwa wakiunga mkono kazi zinazofanywa na taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 198 hadi kufikia mwezi Juni 2021. Na wasihi sana muendelee kuiunga mkono taasisi hii. Na katika hilo nitumie fursa hii kuipongeza sana taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kubuni wazo la kuanzisha mfuko wa uwekezaji, lakini nimepata jina zuri kutoka kwa mdogo wangu Dr. Hussein Ali Mwinyi, mfuko wa wakfu. Hili ni wazo zuri ambalo sio tu litatoa uhakika wa taasisi kuendelea na kazi zake, bali pia linaendelea na msimamo wa Mzee Mkapa kuhusu umuhimu wa kujitegemea. Kwa msingi huo, serikali inaunga mkono kuanzishwa kwa mfuko huu na ni ahadi yangu kwamba serikali itachangia. Na wasihi wadau wengine nao kuchangia ili kuukuza mfuko huu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, muda mfupi uliopita umefanyika mdahalo wenye kauli mbiu huduma za afya kwa wote, urithi wa Rais Benjamin William Mkapa katika kujenga mifumo imara ya sekta ya afya. Mjadala huu ni muafaka na umefanyika kipindi sahihi. Hati Rais Mkapa alikuwa muumini mzuri wa masuala ya afya kwa wote. Kwa upande mwingine, kama mnavyofahamu, hivi sasa serikali pia ipo kwenye mchakato wa mfumo wa kutoa huduma za afya kwa wote kupitia bima ya afya kwa wote. Na kwa sababu hiyo nimefurahishwa sana na majadiliano yaliyofanyika hapa. Nina uhakika wataalamu na serikali tutakapoyafanyia kazi yale yaliyozungumzwa hapa yatasaidia sio tu katika kurahisisha kufikia utoaji wa huduma za afya kwa wote, lakini pia kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini. Na hapa nataka niwe mkweli, binafsi natamani na kwa hakika nitafurahi sana endapo majadiliano yaliyofanyika yatatuwezesha kuboresha huduma za afya ya uzazi na afya ya mtoto, kwa kuwa masuala haya ni ajenda ya moyo wangu. Sambamba na hayo, naamini majadiliano yaliyofanyika yatatuwezesha kukabiliana na changamoto nyingine za afya zinazokabili nchi yetu na dunia kwa ujumla, ikiwemo mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 au COVID-19. Kuhusu janga hili la Uviko 19, serikali inaendelea kumtaka kila mwananchi kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, kwa kuwa kinga ni bora kuliko afya.